Wapi shangwe na vigelegele jamani? Dena na Rahabu leo amefanya ile kitu. Harusi tunayo matuna. Twende sasa. Jerusalem Band, mpango mzima. Leo kuna shangwe na vigelegele, Kambe Bondora na Mariakani tumo furahani. Siku tuloingoja kweli imetimia. Dena na Rahabu leo twawapongeza. Mama Purity furahi kupata
Twaja fungueni mlango. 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 Twaja fungueni. Naye wemtesa mwene umweka kawere kalala. Tena wamweka kawere kalala. Naye wemtesa mwene umweka. Naye wemtesa mwene umweka kawere kalala. Kawere kalala. Namala umone, naye wamtesane nawe mweka. Kawere kalala. Waja fungueni mlango. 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 Waja fungueni mlango.
Karibuni wageni wetu, karibuni wageni wetu. Jamani, tupige vigelegele. Twende. DJ, haya, to hao wageni wetu wanaingia. Karibuni, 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 wanaingia kwa shangwe za vigelegele. Haya, hodi twaja, fungueni mlango. Hodi twaja, fungueni mlango. Watu wa bwana harusi ndio hao, watu wa bwana harusi ndio hao. Tuwakaribisheni wageni. Hodi hodi, tunakuja, hodi hodi, tunakuja. Yeah, tunapendeza. Ndio hao wageni wetu wa bibi harusi wanakuja.
Na zaidi ya yote hao wameunganisha kuanza udugu wa Wakambe. Kwa hiyo naomba tukiwa hapa, kama nilivyosema hapo awali, tuweze kuheshimiana kwa sababu kuna leo na kesho. Ni hamwezi kuachana kwa sababu ya hawa. Mjue mmeunganishwa na mtakuwa kitu kimoja. Hawa watafika huko na nyinyi nayo mtafika hapa kila wakati. Sasa nataka tuombe. Tuombele kwanza. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako Mungu wa Israeli, ikiwa Bwana tunaanza sehemu hii ambayo Bwana ni ya waharusi hawa Dena na mwenzake kupata baraka kutoka kwa wazazi na hata zaidi ya hapo kupata mawaidha. Naomba Mungu wa Israeli uwe pamoja nasi na ukaongoze hafla hii. Asante Mungu, asante kwa kuwa nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi tumeomba tukiamini. Haya, nataka niulize wazazi wa msichana anaitwa Abdu Rahab, wazazi wa Rahab, mlivyokuwa mmevitaka kutoka kwa mkwe wenu Dena, ndio hivyo amekuletea. Naomba mvipokee, naomba mvipokee. Mmevipokea? Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Kufikia sasa kuna vitu viwili mtatufanyia. Kuna kutoa mawaidha kwanza, maana Rahab anatoka hapa anaenda boma lingine, na Dena pia anataka ajue, kwa sababu anaanza maisha, ajue ataishi vipi na mkewe, na pia huku ajue kuna wakwe, na huku pia huyo ajue kule kuna nini, kuna mevyana wengine, si ndivyo? Kwa hiyo mawaidha yawe namna hiyo, mchaguani ni nani atazungumza, na baadaye wale wa kuombea baraka pia wataombea baraka. Sasa kama wapo wanyoshe mkono, ni nani atazungumza? Kama kuna mashangazi, kuna nini, haya tujue. Kuna baba na mama pia wapo. Kwanza kipaumbele baba, pili mama, na kama kuna mashangazi na mama wakubwa na wadogo pia, lakini kwa sababu ya muda tuwe kidogo. Huku nako pia tusikie mawili matatu. Huku kuwe na baba na mama na mwingine ambaye atajitokeza. Kwa hiyo nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe baba. Sijui kufikia upande wa kuhasa atahasa vipi, lakini ana uhuru wake yeye mwenyewe. Lakini mawaidha kwanza. Mawaidha. Karibu.
Asanteni sana nyote mhusika. Nashukuru Mungu kuniwezesha kusimama nikiwa mzima na afya zangu. Nashukuru Mungu kwa kutuweka uhuru, tulikuwa tumefungwa, sasa hivi tuko huru.
Amina.
Nashukuru Mungu tena wale wenye hasira Wakambe, wale wenye hasira Warabai, hasira zao zimeshindwa. Kilichobaki kwa kwanza ni mimi mwanzo ambaye na hasira, najisikia niko na hasira na walionikosea ni hao Wakambe, lakini najisikia kuwasamehe.
Amina.
Na hata huko kwangu nako pia kuna baadhi nao wamekuwa na hasira juu yangu mimi, nao najisikia kuwasamehe. Kitu ambacho sasa naomba mimi tena zaidi Mungu azidi kuniongoza anipe hekima, azidi kunijaza hekima nitakayoyatamka juu ya mtoto wangu. Mungu awe yanatoka kwa Mungu, yasiyo ni kinywani kwangu peke yake. Nitakayoongea hapa ni huyu mama ayashike ayasikie, ni huyu baba ayashike ayasikie. Jioni hii ya leo ni jioni ya neema na baraka, ni jioni ya mafanikio, ni jioni ya baraka za kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Za duniani hapa tunaongezea sisi, tunapalilia, lakini Mungu ndiye amepanda. Alipanda huyu washikane na huyu. Saa hii ni jioni njema kwangu kuongea na mtoto wangu. Nimekulea, umekuwa mkubwa, ukatafuta jiko lako, ukasoma neno, ukapata vile neno lasema kuwa utaniacha uende kwako, na ukashikilia hapo hapo. Na hata ni kama nilikuwa na uwezo wa kukataza, nilikuwa siwezi, kwa sababu wewe unashikilia pale. Mungu alisema nitakuacha baba niende kwangu, na nikakusikiza na ukanionyesha yule mtu ambaye utaenda kwake ni huyu hapa. Nikamkubalia, nikamuelewa, nikamuona, nikamsikiza maneno yake, nikakubali kuwa ni sawa. Saa hii nakukabidhi yeye, uende naye mkaishi maisha mema, maisha ya kuelewana, maisha ya kupendana. Mwanzo mwanze kupendana ndio muelewane. Pili, mweke Mungu mbele. Kukosana kupo, lakini huwa hakutakikani wala hakusongi. Mama, mjue huyo ndiye ubavu wako, mjue yeye ndiye ambaye anakufanya mpaka uondoke hapa kwangu uende. Ni ngumu kuniacha, lakini najua hukuniacha kuwa sikuoni sasa kuna tena. Ukienda huku ujue kuna baba, kuna mama, kuna ndugu zangu, lazima niende kawasalimia. Baba ni mgonjwa na homa, naenda kwa baba nikamuone baba, nijue baba hali yake ndiyo vipi. Ujue babako huyu hana cha zaidi cha maisha yake, ni wewe. Ujue babangu atakakula, mamangu atakakula, babangu atakuvaa, mamangu atakuvaa, ni wewe. Kwenda kwako kule sio kwa kufanya wewe ujue mimi nimeenda kwa ubavu wangu, naishi na ubavu wangu, hata kule basi shauri yao tena wale. Hapo utakuwa kufanya lolote. Wewe uko na nyanya zako, uko na mama zako wakubwa, uko na shangazi zako, uko na familia kubwa sana huko, inakutegemea, inakutegemea kwa kila njia. Sio uende kule ukasahau hiyo familia yako huko, ujue hakuna familia tena. Hapo utakuwa kufanya hakunipendeza. Hata pia itakuwa nikisikia mimi wewe kwa hata umjali shangazi yako wala mjombako, kwa sababu wajomba zako wako hapa nao huwajali, hilo halitakuwa jambo jema. Umenisikia vizuri jamani? Wewe baba ulizunguka kote, uko na ubavu wako huko kote, Mungu akakuelekeza ubavu wako ni huu, hakuna Rahab. Ni nakukabidhi mtoto wako ubavu wako, ukienda nao huko ubavu huu una kidonda ukitibu, una malengelenge uyatibu, unauma uutibu, uupende, uutunze ubavu wako huu. Ubavu huu kuna yule ambaye yeye aliutunza ndio utafuta kuupata, umjue naye, ambapo ni mimi sasa na mama yake na familia yake. Ujue huyu ana familia. Kwa ubavu huku una tayari huko kwenye pori uliukuta wapi? Una mtunzaji. Mtunzaji yule naye umheshimu. Ukweli umeona hayo yaliyotokea ya kejeli. Mambo yeye siwezi kuambia kwamba wewe umeona ile mambo yaliyotokea ya kukejeliwa, mkwe amekejeliwa, ambapo ni mimi, nimedharauliwa, ambao ni mimi na familia yangu, juu ya familia yako umeiona makosa yaliyotokea, wewe umeyaona, wewe ndio wa kuyarekebisha. Kurekebisha kwako wewe ni kupatanisha family, unganishe nini Familia yako hii ya kwa babako na kwa mama, kwa bibi yako. Uwe mpatanishi, umwambie kama ni shangazi yako ama ni mjombako huko, mjomba, ni kweli wale basi ni watu wa ubavu wangu wale, lazima wale tushirikiane. Ukija huku nako uambie wakwe zako ni sisi sasa, wakina baba, ni kweli wale kweli ni wazazi wangu wale, lazima tushirikiane wale. Uwe mpatanishi. Lakini ukiondoka hapa umtese mwanangu kwa sababu unasema baba zako walinidharau siku ya harusi yangu, baba zako walifanya hivi siku ya harusi yangu, yeye atasikia, hatasikia raha, na utakuwa unazidi kuvutia ufalme. Nakwambia hata wote wanasikia na kuongea, hata pasa nasikia. Mpatanishi wa hiyo maneno yaliokuwa hapa si baba yako, si pasta, si shangazi yako, si mjombako, wala si hao wakwe zako, ni wewe mwenyewe. Uwe still upatanishe hii family. Kuna shemegi zako kule saizi hawakuoni maana, kuna wajomba zako hawakuoni maana, lakini wewe ndio mpatanishi wa hiyo family. Ukimpenda dada yao, wanaota kwa rafiki zako. Hayo yote uyaache hapa hapa, uwe mpatanishi wa hiyo family. Kuanzia sasa mimi nimekubali wewe umechukua ubavu wako kwa roho safi. Yangu ni hayo.
Haya, yaliyonenwa myashike, kwamba Rahab, usisahau familia hii, usisahau kwenu, na Dena uwe mpatanishi mpaka familia ziingiliane vizuri. Kwa hiyo wewe dua kamili, ushikanishe wa huko na huko. Karibuni mzee wangu pia. Uko sawa. Haya, mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana. Nilikuwa ni shetani nilikuwa ameingia, lakini si kwa uwezo wa Mungu akaingia, lakini ikaleta mapatano. Na nikisema jambo la kwanza, nashukuru kule shetani alipotoka akaingia mapatano.
Naweza kupaza sauti mama? Naweza kupaza sauti kidogo?
Nashukuru hata kwa waharusi hawa, mimi langu ni kuwaombea kule wendako, wakishikana pamoja, hata mimi nitasikia raha, nitasikia raha. Huyu mwanangu hajui kutukana mtu na hajui kusema mtu, hajui kusema. Naendapo kule, wewe mwanangu unaenda mji wenyewe, kuna biblia zako, una njia zako na bwanako wakubwa. Unaenda kule ukawaheshimu yule mtu ambao unaendea. Usiende ukasema sasa hata nimekuja ni kwangu hapa. Maana hata mimi hata kisikia maneno hayo nikienda kule sitaheshimiwa. Lakini kwa ajili ya kuwa umeenda kule nimetia amani mji ule, nimetia furaha, hata mimi nikienda nitapokelewa. Na wewe mkwe nakwambia huyu hajui kutukana na kusoma huyu. Uende ukashikane kitu kimoja. Wasikia? Uende ukashikane kitu kimoja. Mtakaposhikana kitu kimoja, mtaleta baraka ndani ya ndoa. Mtafuga hata ng'ombe, mbuzi, mtakuwa na manyumba, mtakuwa na vyote, hata baraka zitaingia kwa watoto mji huo. Naomba mshikane, muwe kitu kimoja. La, sina mengi, ni hayo tu. Mungu abariki.
Haya, naomba muwe kitu kimoja na mheshimu wazazi. Kunaye mwingine mliyemchagua katika upande wenu? Hakuna.
Si ndio? Yuko? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajitambulisha mama kwamba mimi ni fulani kwa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi nikiwa mbele yenu ni shangazi wa Rahab. Amen. Nataka nianze kusema ya kwamba haya yote yaliyotokea mimi nimejifundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata neno la Mungu linasema ya kwamba yani makusudi ya Mungu hayazuiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lolote linalofanyika katika maisha ya mwanadamu huwa lina makusudi yake. Na mimi kupitia haya yote yaliyofanyika hapa nimejifundisha ya kwamba unapofanya kitu chochote, kwanza kabisa tanguliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wameingia mahali hapa, kukawa na kelele zote, tunafurahia, lakini cha kwanza kabisa ilikuwa ni tutulie na tuanze kumshukuru Mungu. Amen. Kwa sababu ya safari amewatoa huko, Mungu amefika hapa, ametulinda Mungu tokea mwanzo wa mipangilio ya harusi hii na hata kufikia siku ya leo. Lakini hiyo nafasi haikupatikana. Na ninamshukuru Mungu na amefanya vizuri kufanya haya ili kila mmoja akajua ya kwamba lolote unalokusudia kulifanya mwanadamu, kabla haujaanza kulifanya, mkumbuke Mungu. Amen. Hivyo ningesema kuambia watoto wangu, hata katika nyumba zenu mtakapoenda kwenu nyumbani, kitu kikubwa, weka Mungu mbele. Amen. Ukitaka ufanikiwe maishani mwako, weka Mungu mbele, si kwa kazi yako, si kwa kitu chochote kile utakachokifanya. Nataka niwaambie mkaweze kumshika Mungu vizuri. Amen. Mlipendana wenyewe, hatukuwako. Mnajua vile mlivyokutanika, mapenzi haya yalivyoanza, ni nyinyi wawili ndio mnajua. Na hata neno la Mungu linasema alichokiunganisha yeye hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kukitenganisha. Hivyo langu ni kuambia ya kwamba mtakapomshikililia Mungu vizuri, mnasoma maandiko, mnajua maandiko yanasema nini juu yenu, hakuna chochote kitawatatiza. Hakuna yoyote atakayetoka kule nje aje wakosanishe nyinyi. Maana huenda mkawa mnaelewana vizuri, kukawa na mwingine akawa upendo wenu anauona, anasikia vibaya na akaanza kuleta maneno yake chini kwa chini ili kuwakosanisha nyinyi. Lakini lenu angalieni Mungu, mkajue nini Mungu anasema nini juu yenu. Na katika wazazi wenu mkajue ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba utawaacha wazazi wako na mkashikane wewe na mke wako mkawe wawili. Amen. Mkawe kitu kimoja. Kumwacha mzazi wako si kwamba utamwacha usimshughulikie. Utamwacha kwa sababu utakuwa yeye alikuwa mzazi wako alikuwa akikufulia nguo. Sasa umepata mke wako, yeye ndiye atakayekufulia nguo. Umeshikwa na homa, hatuombi mabaya. Lakini mamako hata kubembeleza, mamako hata kukorogea uje akakuletea, ni mke wako. Yeye ana hiyo nafasi. Sasa hii mke wako yeye ndio ni kama ni mtoto wako, ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hata huyu pia yeye ni wewe ndio utamwangalia vizuri. Ni wewe pale ndio mpeleka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye pale anakujua wewe zaidi. Ni wewe ukamjue na mkaelewane, na utakavyombeba vizuri huyu, hata wazazi wako atawaheshimu. Na huyu naye akikubeba wewe vizuri, hata hawa wazazi pia nyinyi utawaheshimu. Ni mkaheshimiane. Amen. Mwenzako amekukosea, amekuomba msamaha, kubali msamaha. Kwa Mungu kuna msamaha. Kama wewe hautamsamehe mwanadamu, je, Mungu atakusamehe? Tunaambiwa tukasameheane sisi kwa sisi, na Mungu tena atawasamehe. Amen. Mimi yangu ni hayo. Nataka ndoa hii ikawe na upendo, ikawe ndoa ya baraka, mkabarikiwe. Amen. Mkazidi kusimama na nyumba zenu na hata wazazi wenu. Amen. Msije mkawa mmependana nyinyi halafu mkaanza kuwaacha wazazi. Kuna madada, kuna mawifi. Amen. Wote mkashikane vizuri na maisha yakazidi kusonga mbele. Mungu awabariki na waombea baraka kokote mtakapoingia kwa makazi yenu. Mungu akaweze kuachilia baraka. Amen.
Haya, umesikia kutoka kwa shangazi. Naona Pengine tumefunga upande wenu, lakini hatufungii mtu. Tunaye, hatufungii mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka turudi upande sasa wa bwana harusi, kama kuna lolote. Hakuna. Hakuna. Hai, nataka
Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mesha Mhanga. Rahab ni mjomba wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu ya mjomba wangu Rahab ya kutuheshimisha. Amen. Kwanza nikimpatia wosia mjombangu ni kwamba mjombangu Rahab, ninavyokujua tumekulea vizuri mahali hapa, na kwa kweli wewe umetuonyesha heshima, umekuwa mtiifu kwa wazazi wote, baba, mama, kwa ndugu zako na hata kwa majirani, na pia tumekuona ukiwa na bidii katika kazi na hata katika kazi pia za shambani. Basi leo hii ninakupatia wosia huu mjomba wangu kwamba unaenda kambe kule. Semekana kule ni kambe ya Vituni. Bwana Yesu asifiwe. Basi kule kambe unapofika kule, mwanangu wewe, heshima hii ambayo umetuonyesha hapa, tabia nzuri zile ambazo umetuonyesha hapa, pia kule ukaweze kuziendeleza kule. Kule ukaweze kuwa kielelezo kule, hata ikiwezekana watu wasome kutoka kwako yale ambayo unayafanya. Kwa hiyo ukienda kule ukashikane na mume wako ambaye sasa mtaenda kuunganishwa mwe kitu kimoja. Na kama ni kutii, mimi mjomba wangu wewe nakujua wewe ni mtiifu sana. Mume wako yule ukaweze kumtii, hata labda pengine kama amekohoa huko, wewe nenda tu. Pengine huende kawa pengine ameshikwa na kitu kwa koo, wewe nenda tu kamsikize. Ukaweze kumheshimu mume wako, ukaweze kumtii. Kama ni mavazi yake ukamtengenezee vizuri, ang'are. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kule tunataka tupate tu ripoti nzuri kule. Haujakuwa mtu wa vita, haujakuwa mtu wa kidomodomo, wewe umekuwa mnyenyekevu sana. Kwa hiyo mjomba wangu, unapofika kule basi ushikane na mumeo na Mungu atawabariki katika ndoa yenu. Alafu nikirudi kwa mkwe wangu Joseph, tunakupatia mtoto wetu huyu. Mtoto huyu kwa kweli tumemtunza vizuri hapa. Nafikiri ulipomuona baba ulimuonaje? Ulimuona yuko sawa, si ndio? Basi tulimtunza. Kwa hiyo ninachokuomba ni kwamba hata anapofika kule baba, ukaendelee kufanya nini? Kumtunza. Na bibi hatunzwi kwa makonde, hatunzwi kwa matukano wala vita. Lakini kama mtakuwa mnashirikiana vizuri, hiyo itampendeza Mungu sana. Kama mambo pengine, maana maisha ni kupanda na kushuka, mkawe watu wa kutiana moyo. Ikifika mahali pengine mnapitia hali ambazo ni ngumu, basi mkaweze kuwa watu wa kutiana moyo. Alafu sasa Biblia imesema kwamba nyinyi mnaenda kuunganishwa mwe kitu kimoja. Tena ikasema mwanadamu asifanye nini? Asiwatenganishe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikubali mtu Akuletee habari za uongo kwamba nimemuona mke wako ana hii na hii na hii na hii na hii na hii, alafu ukifika pale nyumbani tayari umenuna. Mwanangu yeye asijue kama umekosa nini huko, lakini kumbe tayari kule umepata maneno kule, kaambiwa basi nimeenda kamuomba chumvi huyo mke wako ameninyima. Wewe ukifika pale tayari umemnunia. Hapana, kaa na utaratibu na mke wako, msikizane, amani idumu katika ndoa yenu. Mimi sina mengi ya kuongea, nafikiri mengi yameongewa, yamezungumzwa. Nachowatakia ni kwamba ndoa yenu ikaweze kubarikiwa. Mungu aibariki. Unaanza hiwe sawa sisi. Kwa hivyo Mungu ambariki sana kwa watoto na kwa baraka teletele. Mungu awashangaze kwa hizo baraka. Kwa hiyo sisi kwa amani na kwa furaha tumekupatia mtoto wetu kwa mikono miwili. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, ni hayo, na Mungu awabariki na ndoa yenu ibarikiwe sana.
Asante sana mjomba kwa ajili ya mawaidha hayo na hata kuwatakia radhi. Haya, tunataka kukaribisha baba naye, karibu.
Oh, asanteni sana kunipatia nafasi hii. Mimi nitasema nasikia raha mpaka ndani ya roho kwa sababu ya wazee wenzangu ni hasira mkaza mwanangu na mwanangu Dena.
Jibu.
Nashukuru sana. Nami sitasema mengi kwa sababu yale ya tamu yamezungumzwa na wazazi. Mimi langu litakuwa ni fupi tu kwamba watoto wetu hawa wakawa na ushirikiano mzuri, wazidi kutuunganisha pande zote mbili, kule na huku. Vile mlivyokuja mara ya kwanza kuja kuangalia boma, mliona jinsi tulivyo, na mimi pia nikapendeza, sio mimi peke yangu, hata wale wenzangu ambao leo sikuwa nao, wale ambao tulikuwa tunapiga picha upande ule, nao pia walifurahi kuona ule umoja wenu ulivyofika kule, na tukawapokea kwa mikono yote. Na hawa waharusi wetu ambao kesho tukijaliwa na Mwenyezi Mungu tutakuwa nao pamoja, basi upendo huo uliokuja na wazazi kule uzidi kudumu. Tupendane, tushirikiane, na kuwa pengine kutakuwa na matatizo pande zote mbili, tuweze kusaidiana, isiwe tu hivi leo ni mwisho. Hawa harusi wanaanza safari, sisi tukiwa nyuma yao, pahala ambapo watakuwa wameteleza, wamekuja kwa pasta ama wamekuja kwa mzazi, haya tujaribu vile ambavyo tunaweza kuzidi kuwapa mawaidha. Manake watu husema kwamba majembe mawili yakiwa pamoja hakosi kugongana. Wanaweza kugongana, lakini wanapotafuta ushauri kule na huku tuweze kuwasaidia. Yangu ni hayo tu, na Mungu atusaidie na atubariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shangwe na vigelegele maana waharusi wanaingia. Sasa kufikia sasa, baada ya kufunga kwa maombi tu hafla hii, tusikie vigelegele vya shangwe, mnacheza, mnafurahikiana, maana mko kitu kimoja, si ndivyo? Bwana asifiwe. Fungeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni kweli tulikuwa ni tukutangulize wewe hapo mwanzo kabla hatujaanza hafla hii. Bwana, umetufunza kwamba wewe Bwana ukiwa katikati yetu hakuna Bwana jambo linaweza kutatiza. Wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio tumaini letu, wewe ndio ngao yetu. Na kwa kweli tumekuhusisha Na umeongoza, umetupa amani, umetupa neema kufikia sasa. Tunasema ni asante. Asante kwa kuwa nasi. Jehova, tuko mbele zako kufikia sasa Bwana, kuna kipindi ambacho kiko mbele yetu cha sherehe. Ninaomba ukaendelee kuongoza kila jambo, na hata Bwana inapofika mahali ambapo tunaachana na jamii hii, tunaomba tusafiri salama, tulinde kule njiani na fyetua kila mitego ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, yote ambayo yako mbele yetu kufikia kesho, Mungu kayafanikishe. Asante Bwana, asante kwa kutusikia, asante kwa kutenda, na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba tukiamini. Tuseme neema Yesu Kristo, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu kae Mzee Ngamo.
Kulingana na programu yetu ambayo tulikuwa tumepanga, ile ratiba imechelewa na karibu masaa 2 sasa, lakini kwa vile tumemkaribisha Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Kile nawaomba tuwe na uvumilivu, vile tulikuwa tumepanga tuendeleze, sababu tuko katika hii sherehe imeanza asubuhi mpaka muda ule ambao tutamaliza program ndio muweze kwenda nyumbani na sisi tulalie safari kuja kule. So wale ambao walikuwa wamepanga zile ratiba, manake naona kipindi ambacho kilikuwa kimefuata sasa ni cha.
Harusi tunayo hatuna, vigelegele basi. Wapi Rahab na Joseph? Sikia utamaduni bana. Eti Rahab, Rahab, leo twakuaga kipenzi, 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 twakutakia heri. Joseph, sasa umelitunda ua, ni raha uliyemchagua mwenyewe. Twawatakia heri, upendo ukadumu daima dawama. Wazazi wafurahi, mama yetu Gladys na mwenzake mama Purity waridhia. Hayawi, hayawi, hayawi huwa sasa yamekuwa kwa uwezo wa Mola. Aliye na lake atajipanga, ahadi ya kweli sote tumeiona. Mariakani mienzeni, leo ndiyo basi, Bondora kambe ndiko masikani. Ndugu Christine, Amosina, Monica, Alan wape kwa heri, mienzeni, Mariakani, sasa wote wape bye bye. Kaka Jacob, Jamesina, Samueli wote wafurahia, dada Magi, Rahelina, Fatuma Mary wa kupokea. Gomara mame, gomara mame Siro, Joseph Pero Yurihala, Baba Jabiri, Baba Danieli Mola, wairidhie harusi. Gomara mame, gomara mame Siro, Joseph Pero Yurihala, Baba Jabiri, Baba Danieli Mola, wairidhie harusi. Oh. Rahab, Oh. Wazazi wafurahi, mama yetu Gladys na mwenzake mama Purity waridhia. Hayawi, hayawi, hayawi huwa sasa yamekuwa kwa uwezo wa Mola. Aliye na lake atajipanga, ahadi ya kweli sote tumeiona. Mariakani mienzeni, leo ndiyo basi, Bondora kambe ndiko masikani. Ndugu Christine, Amosina, Monica, Alan wape kwa heri, mienzeni, Mariakani, sasa wote wape bye bye. Kaka Jacob, James na Samueli wote wafurahia, dada Magi, Rahelina, Fatuma Mary wa kupokea. Gomara mame, gomara mame Siro, Joseph Pero Yurihala, Baba Jabiri, Baba Danieli Mola, wairidhie harusi. Gomara mame, gomara mame Siro, Joseph Pero Yurihala, Baba Jabiri, Baba Danieli Mola, wairidhie harusi. Oh. Haya, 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 haya. Weka mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Abo, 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 abo. Uwe. Sikia utamaduni bana. Haya, haya, haya. Wapi wale wa mienzeni Mariakani na Kambe Bondora oe. Inde, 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 inde. Uwe. Gomara mame, gomara mame.
Lakini kaliondoka na shukuru. Karibuni mje mnivimbe na tuvimbane. Hapa ni kwangu Bomani.
Asante sana, asante sana Mama Mwaka. Kwa hivyo napenda kumkaribisha Principal Mwavumbo Secondary, Bwana Mbaru, ili uweze kuja kuongea mawili matatu kwa niaba ya Rahab ambaye pia ni mwalimu mwenzako. Tafadhali Bwana Mbaru, Principal, uje uzungumze mawili matatu kwa niaba ya dada Rahab. Tafadhali karibu.
Asante sana mwendesha ratiba kwa nafasi hii ya kuweza kuzungumza kwa niaba ya walimu wenzetu. Dada Rahab, pongezi. I think this is a milestone in your life. So congratulations. Dena, the same. Kwa hivyo kama mlivyoelezwa, naitwa Mwalimu Mbaru, former principal Mwavumbo Secondary School. Na kwa hivyo wakati tuko pale Mwavumbo Secondary tuliweza kufanya kazi pamoja na mtoto wetu Dena na binti yetu Rahab, na tulifanya kazi vizuri. Na katika hali hizo basi mimi mwenyewe niliweza kuanzisha welfare ya walimu, na ningeomba kwa sababu baadhi ya walimu wapo, waje mbele, waje wajitambulishe ili wale walimu wenzao waone kwamba wamefika. Ni hawa warembo, tulikuwa tukifanya kazi sote pale kwa miaka mingi. Wale wanaume hawako, wamesafiri, wengi ni wanatoka bara, kwa hivyo msishangae. Just your name.
Hello.
Name is Lucy Njeri. Hello, my name is Lynette. Hello. Hello. My name is Alice. Hey. Na serve pale. Na we've worked with them from introduction to the other stage to this one. So we felt we should come. We are happy to see them becoming a couple. They are almost there. We are happy for you and we pray for your marriage. Yeah. May that bond that you have started become stronger every day.
Okay, asante sana. Mungu awabariki.
Omba na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Tunataka tusikie mashauri ya neno lako takatifu. Bwana, tunakualika, tunaomba ukanene nasi, ukanene na maharusi, ukanene kwa ajili ya wote ambao wameoana na wale ambao wataoana, ambaye ni Rahab na Joseph. Bwana, ukazungumze nasi na jina lako lisifiwe kipindi hiki. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, tuseme amen. Furaha, harusi ni furaha, na katika kila ninapenda kusema ya kwamba huwa inakamilishwa na mtu mmoja aitwaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Harusi ni furaha na furaha ziko nyingi, lakini furaha pasipo makaribisho ya Yesu Kristo ama Yesu kuhusika, huwa furaha haijakamilika. Katika Biblia Takatifu nataka tukumbuke historia moja iliyofanyika pale Galilaya. Ilikuwa ni harusi ambayo ilifanyika katika Kana ya Galilaya. Katika harusi hiyo kuna mambo matatu ambayo yalifanywa na yakakamilisha furaha ambayo na sisi sote pamoja na maharusi wetu fikiri, na nina imani ya kwamba tukiyafanya lisha furaha ya harusi. Jambo la kwanza lililofanyika ni nini? Jambo la kwanza ni kualikwa kwa Yesu Kristo katika harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 2 ukiendelea mbele, utaona palipokuwa na harusi Kana ya Galilaya, Yesu Kristo aliweza kualikwa yeye pamoja na wanafunzi wake. Na Biblia inasema kwamba alipoalikwa pale Kana ya Galilaya kulikuwa na muujiza, watu wakanywa, watu wakafurahia kwa kiwango cha ajabu. Bwana asifiwe sana. Nataka niseme ya kwamba katika maisha furaha yako inaweza kukamilika kwa kumuhusisha na kumwalika Yesu. Rahab na Joseph namo kesho Mungu akiwajalia na akituajalia tutashuhudia mkifunga pingu za maisha kwa furaha, lakini furaha hii ni ushauri kwamba itakamilika palipo na mahusisho ya Yesu ama maaliko ya Yesu katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila rafiki mzuri hualikwa, na anapoalikwa hualikwa vile alivyo, hualikwa akawa na tabia zake, na anayemwalika humkubali na zile tabia zake. Nataka niseme ya kwamba mnapomwalika Yesu katika ndoa yenu ambayo Mungu anaenda kuwapatia, mumwalike na tabia zake, naye ataleta furaha katika maisha yenu, atakamilisha furaha yenu ya ndoa. Tabia za Yesu ambazo hukamilisha furaha ni uvumilivu, ni upole, ni utu wema, ni kufadhiliana, ni kupendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupendana, kufadhiliana, kuvumiliana, kunyenyekeana. Hizi ndizo tabia za huyu rafiki Yesu ambazo ukimwalika na ukialika tabia hizi katika maisha yako na maisha yenu, ataleta hiyo furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa nyingi ambazo hazina mwaliko huu huwa zinapitia hali ngumu, lakini ni ushauri kwamba mkimwalika Yesu na tabia zake, basi atafanya harusi yenu ama sherehe yenu ama ndoa yenu iwe ya furaha ya ajabu na hamtapungukiwa na furaha. Jambo la pili Ni kumuhusisha Yesu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule Kana ya Galilaya kulikuwako kunaliwa pilau na pia watu walikuwa wanakunywa, na kinywaji walichokuwa walikuwa wanakunywa wakati huo ni divai. Divai si pombe ya kuleweshwa, maana hatuambiwi walikunywa eti wakalewa, hatuja hiyo. Divai kilikuwa kinywaji kama vile juice, lakini ni vile vile tu kwamba ilikuwa ikikaa sana na ikichacha inalewesha, lakini ile ya Kana ya Galilaya ilikuwa haileweshi. Kilikuwa ni kinywaji kitamu sana ambacho kilikuwa hakijachacha, lakini tunaambiwa ya kwamba kilipokwisha watu walimwendea Yesu, mamaye Yesu, wakamwambia divai kule imekwisha, maana mamaye Yesu alikuwa pamoja na Yesu. Mamake Yesu akamwambia Yesu, divai imewaishia. Akamuuliza mama yake Yesu, mama, una nini na mimi? Maana wakati wangu haujawadia. Lakini mamaye Yesu akawaambia wale vijana waliomjia Yesu na mama yake ya kwamba fanyeni kile atakachowaambia mufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwanza walienda kumhusisha kwamba divai imetika, divai imekwisha. Kwa hivyo ni ushauri kwamba katika maisha haya ya furaha ama maisha yote kwa jumla, maisha ya ndoa, ni vizuri kumuhusisha Yesu Kristo. Alipohusishwa, divai ilipatikana na furaha ikaendelea. Wakati mwingine katika maisha ya ndoa, ile furaha ambayo ni tamu sana kama ile divai iliyotindika kule Kana ya Galilaya, saa nyingine furaha ile hutoka. Lakini palipo na mahusisho kwa huyu Yesu kwa njia ya maombi, kupiga magoti na kumwomba na kuombea ndoa, kuombea matatizo, Yesu hupatikana kila wakati na huleta hiyo furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika ndoa yenu, katika furaha yenu, mhusisheni Yesu na baraka za Mungu mtaziona katika maisha yenu. Na jambo la tatu ni kufanya kile Yesu anasema mfanye. Alipowaambia mamake Yesu wale vijana, fanyeni kile atakachomfanye, Yesu aliwaambia kajazeni mabalasi maji. Wakaenda kujaza mabalasi maji. Kujaza mabalasi maji, wakarudi tena wakamwambia tumejaza mabalasi maji. Akawaambia kachoteni hayo maji mkampelekee master of the ceremony. Na alipopelekewa kiongozi wa sherehe kwamba watu hunywa ile tamu kwanza ndo akaleta dhaifu, lakini nyinyi mmeleta divai dhaifu kwanza na sasa mnamalizia na hii tamu. Hakujua divai ile ilitoka wapi, lakini Yesu alihusishwa na akawaamrisha wafanye kile ambacho alitaka wafanye, na wakafanya, na muujiza ukapatikana na furaha ikaongezeka sana. Kwa hivyo ushauri ni kwamba katika maisha yenu, kutaka kukamilisha furaha ya maisha, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika jambo lolote la maisha, shemegi yangu Joseph na dada yangu Rahab na wale mlioana leo hii na juzi na mtakaoana kesho na kesho kutwa, basi ni mufanye kile ambacho Yesu anataka tufanye. Tukifanya kile ambacho Yesu anataka tufanye, tutayala mema ya nchi. Ndoa na maisha yetu hayatakoma furaha. Hata kama utakuwa huna pesa mfukoni, lakini furaha itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utakuwa unafanya kile ambacho umeamriwa na Yesu Kristo kufanya. Hata kama kutakuwa na makosano na kutoelewana katika nyumba, lakini ukifanya kile Yesu anasema ufanye, utafurahia na utampenda zaidi huyo kipenzi chako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu walipofanya kile ambacho waliamriwa kufanya, baraka zilikuwa nyingi. Huu ndio ushauri wangu wa neno la Mungu na kwenu maharusi, dada Rahab, ndugu Joseph na wote ambao mmeoana na wote ambao mna mpango wa kuoana. Huu ni ushauri wangu, na wacha Mungu akawajalie kutilia manani ushauri wa neno la Mungu huu, na maisha yenu hayatakuwa ya kawaida. Basi na tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya hili neno ambalo Mungu limesikika jioni ya leo kwa ajili ya furaha ya harusi inayokuja ya Rahab na Joseph.
Ninaomba ya kwamba Bwana, kwa kusikika kwa neno hili, ukabariki maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wacha neno hili likawe nuru katika maisha yao, likawatie nguvu, likawaongezee furaha ya ndoa wanayoiendea, likawapatie maisha mazuri wanayoyaendea katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa kila minuko ya shetani ambayo huvuruga furaha ya harusi, ikashindwe katika jina la Yesu. Finika ndoa hii Bwana kwa damu yako takatifu, na Bwana wajalie heri njema, wajalie fanaka, wajalie amani, wajalie upendo, wajalie kuendelea vizuri katika ndoa yao. Asante kwa kuwa Bwana, kwa neno hili ambalo Mungu limesikika, litakapofuatiliwa, Bwana utatenda matendo makuu katika maisha ya watu wako hawa. Upewe sifa na utukufu, maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen, amen. Mungu awabariki sana na nawatakia maharusi harusi njema, harusi nzuri ya kupendeza na heri njema na fanaka katika ndoa. Mungu awabariki sana. Nakaribisha yule MC wangu.
Wapi shangwe na vigelegele jamani? Dena na Rahabu leo amefanya ile kitu. Harusi tunayo matuna. Twende sasa. Jerusalem Band, mpango mzima. Leo kuna shangwe na vigelegele, Kambe Bondora na Mariakani tumo furahani, siku tuloingoja kweli imetimia. Dena na Rahabu leo twawapongeza, Mama Purity furahi kupata mkaza mwana, awaombea mema mkaishi salama. Kaka Jacob Meribali na Rozi wa kupokea, karibu kipenzi, umekuwa wetu. Walosema hayawi hivi leo yamekuwa. Mama Gladys amewapa radhi zake kikamili, aombea maisha mema, kailinde ndoa yenu. Dada Christine, kaka Amos, Monica na kaka Alan, wote wawashangilia, mkaishi kwa upendo. Vigelegele vivume, Mariakani mpaka Bondora, Rahabu Dena ni wako, mwenye lake kashachelewa, mumekuwa kitu kimoja, hakuna hili wala lile, twawaombea maisha mema, daima mukapendane. Vigelegele vivume, Mariakani mpaka Bondora, Rahabu Dena ni wako, mwenye lake kashachelewa, mumekuwa kitu kimoja, hakuna hili wala lile, twawaombea maisha mema, daima mukapendane. Bila kusahau marehemu Daniel Menza pamoja na marehemu Justin Jabir, huko waliko naamini wameridhia ndoa. Leo kuna shangwe na vigelegele, Kambe Bondora na Mariakani tumo furahani, siku tuloingoja kweli imetimia. Dena na Rahabu leo twawapongeza, Mama Purity furahi Vigelegele basi jamani. Ha. Kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma. Harusi mama tuna imefana ijafana. Ha. Sikia utamu. Bambet Productions. Asante sana. Vigelegele vivume Mariakani mpaka Bondora, Rahabu Dena ni wako, mwenye lake kashachelewa, mumekuwa kitu kimoja, hakuna hili wala lile, twawaombea maisha mema daima mukapendane. Vigelegele vivume Mariakani.
Inaanza kwa jina la Rahmani, pili ninawasalimu nyote mlofika hapa, kwani siku ya leo ni furaha so kifani. Kwa heri dada Rahabu, twakuombea baraka. Rahabu naye Josefu kwa kweli mwapendezana, harusi inayofana kwa nderemo na bashasha. Acha tuzidi kuomba, mzidi kuelewana. Kwa heri dada Rahabu, twakuombea baraka. Kwa kweli mmeshafana, hata inafurahisha. Subira mmeziweka, leo mwaivumba nyumba. Mola alimpania subira mkaekewa. Kwa heri dada Rahabu, twakuombea baraka. Ndugu zako tuona furaha zimenawiri, Kirisitini ya kwanza Amosi kafasilia. Monica naye Alani wote wanafurahika. Kwa heri dada Rahabu, twakuombea baraka. Wazazi wamekubali, mikono wakashikana. Ziadi sina Jabiri, wazazi wake Rahabu. Namuombea Manani, mzidi kubarikiwa. Kwa heri dada Rahabu, twakuombea baraka. Josefu amuonaje dada alivyonawiri, mwili wake uko sawa, nywele zake kutandika. Manani alijalia bintiye kuumbika. Kwa heri dada Rahabu, twakuombea baraka. La muhimu nakwambia, masikio yafungue. Josefu twakuhimiza dada yetu kamtunze, sije ukapata shida kuingia matatani. Kwa heri dada Rahabu, twakuombea baraka. Wazazi walikubali, mikono akashikana. Rahabu naye Josefu sasa ni kitu kimoja. Josefu ameshapewa kiumbe kwa roho safi. Kwa heri dada Rahabu, twakuombea baraka. Majirani twaona furaha zimenawiri, vigelegele na shangwe, pete twazipea namba. Pete nazo kuvaliwa kwa kweli mwameremeta. Kwa heri dada Rahabu, twakuombea baraka. Mikono mmeshikana kwa mazi yameremeta, hata kule waendapo walindie kwa safari. Hatimaye mwangu nyota iwe tija ya kukaa. Kwa heri dada Rahabu, twakuombea baraka. Maua yaliyopangwa tena kwa kubwa thamani, magari ya kifahari leo ya kuja nyumbani, yalipangwa kwa maua yaliyojaa sana. Kwa heri dada Rahabu, twakuombea baraka. Kwa majina na baini ni mimi mwana Amina, malenga Chukueni zangu tatu nambari za mitamboni, kwa heri dada Rahabu, takuombea baraka. Mtunzi na tuapa mbali nisiwapeleke, kikomo nimefikia, malengo najiondosha. Ajalie mema ndoto zao kutimia, kwa heri dada Rahabu, takuombea baraka. Shaban.
Uliyemchagua mwenyewe. Twawatakia heri, upendo ukadumu daima dawama. Wazazi wafurahi, mama yetu Gladys na mwenzake mama Purity waridhia. Hayawi, hayawi, hayawi huwa sasa yamekuwa kwa uwezo wa Mola. Aliye na lake atajipanga, ahadi ya kweli sote tumeiona. Mariakani mienzeni, leo ndiyo basi, Bondora kambe ndiko masikani. Ndugu Christine, Amosina, Monica, Alan wape kwa heri, mienzeni Mariakani, sasa wote wape bye bye. Kaka Jacob, James na Samueli wote wafurahia, dada Magi, Rahelina, Fatuma, Mary wa kupokea. Gomara mame, gomara mame Siro, Joseph, Pero Yurihala, Baba Jabiri, Baba Danieli Mola, wairidhie harusi. Gomara mame, gomara mame Siro, Joseph, Pero Yurihala, Baba Jabiri, Baba Danieli Mola, wairidhie harusi. Oh. Haya, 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 haya. Weka mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Abo, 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 abo. Uwe. Sikia utamaduni bana. Haya, haya, haya. Wapi wale wa Mienzeni Mariakani na Kambe Bondora oe. Inde, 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 inde. Uwe. Gomara mame, gomara mame Siro, Joseph, Pero Yurihala, Baba Jabiri, Baba Danieli Mola, wairidhie harusi. Gomara mame, gomara mame Siro, Joseph, Pero Yurihala, Baba Jabiri, Baba Danieli Mola, wairidhie harusi. Kesho tena.
Bwana harusi rudi mahali pako na bibi harusi rudi mahali pako.